Na wewe hujawahi kumsaliti?
Mimi sijawahi kumsaliti wala sijafikiria.
Una uhakika? Una uhakika?
Na uhakika 100%.
Niweke hapa shilingi 10,000.
Weka.
Lete simu.
Alafu alafu fanyaje?
Lete simu. Sitakuonyesha kama unamsaliti au umsaliti.
Alafu ni simu ya nini ndo nielekeze?
Lete. Ndo nakuonyesha kwamba ndo tunajua sasa kama unamsaliti au humsaliti.
Shika.
Jamani, huyu hapa dada. Namuonyesha anapomsaliti Shukuru leo. Hapa hapa tuko hapa hapa.
Muonyeshe.
Naenda kwenye sehemu ameandika send message. Unafuta. Hey. Anafuta message.
Haki ya Mungu. Haki ya Mungu.
Anafuta message. Huyu hapo ni nani?
Huyo. Huyo ni yeye.
Unafuta message.
Huyo hapa ni ndugu yake.
Kwa nini unafuta message?
Hapo hata sifuti. Yaani hata sifuti kwenye maisha yangu mimi sijawahi kufikiria kutunza message.
Ina maana wewe hujatuma message.
Mimi yani sijatuma message hata moja.
Unawapigia tu.
Kama nikiwa na dakika napiga, kama si, maana nina kazi nyingi. Niache kumsaidia au niache kumsaidia nanili mtu nianze tena.
Baba ni baba.
Si huyu hapa ambaye nilikuwa nampigia huyu shemeji yangu.
Mbona umemsave baba?
Sasa ndio hivyo baba au?
Shemeji yako anakuambia mbona umsave baba?
Anaitwa Bahati. Si mdogo wake ndo ameniona. Eti ndo mchumba wangu. Mdogo wake ndo mchumba wangu mimi.
Na Huba?
Huba ndo yeye.
Habi.
Yeah.
Shukuru.
Yeah.
Haya, ngoja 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 ngoja. Shukuru anapigiwa. Hey, Diana. Diana.
Huyo Diana rafiki yangu tu mwingine tumefanana majina. Mwingine anaitwa Diana, mwingine Diana.
Hiki kisimu sema huwezi kujua kama una cheat, lakini
Kwa sababu
message to kama hivyo unafuta alafu huwezi kuziona.
hey, haki ya Mungu. Yaani mimi nakupa simu yangu hapo ushindane kutwa nzima.
Watapiga.
Mwenzako unajua nini? Anakujaga mara nyingi sana kunisalimia. Lakini anakaaga na simu yangu masaa 24.
Shukuru.
Hakuna mtu hata huyo anayetuma message wala kupiga. Wala sijui kumwambia mai au love sijui nini. Hakuna mtu anayetuma message wala kupiga.
Kwa nini sasa kwamba watu hawakupendi au
Sina.
kwa nini huna?
Yaani sijataka tu kuwa nao, lakini kama ningetaka kuwa nao ningewapata.
Kwa kazi hii unayoifanya hivi, ndio unakutana na watu wangapi?
Yaani najua niko, yaani wapo wengi sana, wengi. Ila
Hujataka tu kumcheat. Kwa nini hujataka? Wewe una uhakika kwamba yeye hakucheat?
kama anachiti kivyake, magonjwa ataniletea yeye.
Wewe hutaki kumletea.
Ah, kama sitaki magonjwa, sitaki kuzeeka mapema. Unatengeneka kesho una Rashidi.
Sasa unafanyaje kwa mfano kama mtu anakuja kama hivyo anataka
Kesho una Rashidi, kesho kutwa una Shabani, kesho kutwa kile una nanili na watu unaokutana nao wanataka uchezeshe kiuno.
Abdallah.
Kwa hiyo ukizeeka utaanza kutembea. Aka.
Ah, ukichezesha kile ukizeeka kinakuwa hivyo.
Nini?
Ukiwa unafanya mapenzi sana ukizeeka kiuno kinapinda.
Eh, ndio hivyo. Kwa hiyo sasa nani anataka kupindisha kiuno chake?
Jua umesoma wapi?
Aka mimi sitaki kupindisha kiuno chake.
Umesoma wapi?
Mimi sitaki kupindisha kiuno changu mwanangu.
Unataka kinyooke tu.
Nimeumbwa vizuri na kaumbile kazuri, Mwenyezi Mungu kanijalia japokuwa sina hela.
We, hebu ngoja nikaone kaumbile kenyewe. Jamani, ndo huyu Sara na kaumbile kazuri. Nimemuona.
Ah.
Wewe unajiona?
Mimi huku sijioni, wewe uko unaniona.
Hata mimi sikuoni pia.
Uongo.
Sara ndo ana kaumbile kazuri.
Kwa nini umewasha?
Eh?
Kwa nini umewasha?
Si ndio nione niko kaumbile kazuri. Ili na wewe ujione.
Ah.
Na Shabani ya Shukuru akuone. Fiskali yake. Watu wanasema kwamba mahusiano ya siku hizi sio rahisi mtu kuwa na mtu mmoja. Ni kweli?
Najua. Najua. Na yani kwanza hapo tunapoishi kempu. Yaani kuna watu ambao hawalali kempu. Kama hivi tumeingia kazini, anaweza asirudi au akarudi. Tena akija pale yani unakuta masaa 24 anachati mitandaoni. Tena mpenzi mwenyewe sema labda atamkutana naye uso kwa uso. Halo. Naomba basi nitumie naye bahati.
Sasa tunafanyaje?
Ana vocha.
Nina hela kwenye simu. Ninayo ndio. Mhm. Mhm.
Anataka kifurushi cha shilingi ngapi?
Buku.
Cha buku kasema kianzio buku tu.
Cha buku.
Mm.
Chukua wewe, chukua nani? Chukua simu yako, ingia kwenye menu ile ya kutuma hela.
Mhm.
Nenda kwenye nunua vifurushi namba 2.
Mhm. Yaani ukishapiga nyota 150 nyota 00 unaenda kwenye namba 2.
Unaenda namba 2 nunua vifurushi.
Mhm.
Alafu unaenda kwenye simu nyingine au nitumie hiyo buku nikununulie. Maana mimi sina hela kwenye account.
Ah, wewe kutumia afu nunulie nitumie.
Nitumie buku hiyo kwenye simu yangu, kwenye line yangu ya kwenye line si ya 74.
Eh.
Tuma hiyo kwenye namba ya 74 alafu nitumie na namba yake ya simu
Haya.
Hapo.
Unazunguka.
Kwa hiyo hii kwenye hizi za kuunga haikubali ya kurusha au kununua.
Ya kurusha kwa sababu hatujafungua M-Pesa. Mpaka atakapoita ikishakamilika ndio tunafungua M-Pesa.
Okay. Kwa hiyo Esther amesema yeye hawezi kuchiti kwa sababu hajawahi kukutana na mwanamume mwenye hela za kutosha kumchanganya moyo wake.
Yaani sijakutana naye, sidhani kama nitakuja kukutana naye. Sidhani.
Kukutana na kununulia gari na kujengea nyumba, utaendelea kubaki na Shukuru?
Hata kama gari, yani hata kama akijengea nyumba. Hivi kwanza anipe nini? Nitaenda kubaki na Shukuru. Kwa sababu upendo wa dhati haufananishwi na gari na nyumba.
Kwani Shukuru Wewe una upendo wa dhati.
Tunapendana.
Wewe unampenda, wewe una uhakika anakupenda kama unavyompenda?
Mm.
Unajuaje?
Najua kwa sababu mimi
Amefanya kitu gani kwa mfano ambacho kimekufanya?
yaani hakuna kitu cha maana alichokifanyia tu sijui.
Sasa unasemaje anakupenda na hakuchiti? Ana swali.
Mm?
Ana swali?
Nani?
Yeye Shukuru.
Anaenda kanisani.
Shukuru Mkristo.
Mm.
Sio Muislamu. Na wewe?
Nani Mkristo?
Anasali wapi?
Si kanisani jamani.
Makanisa yako mengi, Lutheran, Anglikana, Anglikana.
Anglikana. Mm.
Na wewe ndo unasali Anglikana. Okay. Unahisi dini inasaidia kwa mtu kuwa mwaminifu?
Ah, kwa upande wangu mimi naona naamini hicho kitu.
Kuliko kama angekuwa sio mtu wa dini. Vijana wengi hawataki kusali siku hizi.
Eh, hawataki.
Wanaona haya mambo ya kizunguzungu yamepitwa na wakati.
Ndio.
Ndio, na unakubali kwamba yamepitwa na wakati.
Mm.
Wewe mwenyewe mara mwisho kwenda kanisani kwa lini?
Ah, kwa jana sijaenda.
Ukumbuke.
Ila kwa mwezi huu hapa, mwezi huu wote sijaenda. Mm.
Kwa nini sasa inakuwa hivyo?
Na matatizo yalitokea tu.
Sasa matatizo si ndio unaenda kwa Mungu unamuelezea ili akusaidie.
Kama unaenda kanisani, hata kama ukiwa nyumbani na matatizo yako ukimuomba Mungu tu anakusaidia.
Anakusaidia.
Maana anajua kwamba wewe hapo leo hapa umetingwa na kazi au una mambo yako binafsi yanayokusumbua ndio maana umeshindwa kwenda kanisani, anakusaidia.
Okay. Du, hatari sana. Esther, ulikuwa unajua kama Esther ni malkia, alikuwa kama malkia?
Mm.
Jina jingine alikuwa anaitwa Hadasa. Itabidi uniachie namba ya Shukuru, nije nimsalimie.
We, kwa nini?
Eh?
Umsalimia alafu
Si nampa hongera jamani kwamba na binti ambaye ni mwaminifu,
07 41
ni mvumilivu, hana matatizo.
41 44 79
Unatajia watu namba yangu hawana, wanasikia.
79. Anataka aiungi, yani ainunulie kifurushi.
Aongee kimfosha.
Ainunulie kifurushi.
Kwa hiyo Shukuru ndo alikuwa mtu wako wa kwanza au wa pili?
Huyo ni mtu wangu wa pili.
Wa kwanza alikupiga kitu kizito.
Mhm.
Au wewe
Eh?
ndo ulimfanyia?
Nilifanyaje?
Si ulimchiti?
Hapana. Sijawahi kumchiti. Wala sijafikiria.
Mbona hukumsamehe?
Nani yeye? Matatizo tu.
Ukashindwa kumsamehe?
Kila mtu na matatizo yake.
Wewe ulikuwa na ya kwako na yeye ana ya kwake.
Yaani yeye ndo alikuwa na matatizo, sio mimi.
Sasa ungemsamehe sasa. Hakukuomba msamaha.
Kumsamehe sio rahisi.
Hakukuomba msamaha.
Matatizo yake ni makubwa sana. Mwanamke akikupenda tu basi na wewe muonyeshe upendo wa dhati. Akija akikuvulia nguo, amekupa kila kitu, lakini bado hata kumjali. Nimekutumia hapo, umeona? Nimekutumia buku na hiyo namba, fanya haraka, mimi nataka niondoke hapa. Anakutumia. Haya.
Nataka nikutumie tin number.
Kasema mtumie tin number na hii namba.
Mimi nitajuaje sasa kwamba ndo yeye?
Si hapa namba yake nakutajia ya WhatsApp.
Afrika jamani.
Ngoja nikutajie namba yake hiyo.
Ngoja kwanza, sasa nataka niandike tin number. Mimi sijui, wewe mtegemea nitakuwa na kale tin number kweli yani.
Sasa sio na kalili yako kwa hiyo.
Tin number inahusiana na malipo. Unajua vitu ambavyo vinatoa hela sio vizuri kuvikariri. Inaumiza hela ikiwa inaondoka.
Eti inaumiza hela ikiwa inaondoka sana naiba hela.
Hela inatakiwa iingie. Sasa wewe tin number sina. Unachukua kama za kwako. Kwa hiyo Esther, ninakushauri unaenda kanisani hata kama unajisikia mambo ni mengi, usiache kwenda kusali.
Sawa.
Lakini pia mtu akikukosea kama yule nani, msamehe. Usiweke hasira. Ushanielewa, eh?
Na vitu vingine vinakera, tunabaki unanyamaza, utafanyaje?
Kama sasa hizi sasa mngekuwa mko wote pamoja. Huyu hapa anakupigia simu.
Ameshatuma.
Mngekuwa mko wote pamoja.
Na nani?
Na yule bibi wako wa kwanza alikuwa akiitwa nani?